Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao nataka nizidi kuwaambia watu kuhusu habari ya upanga unaokuja. Nataka nizidi kuwafunua macho yenu. Wale watakaopenda kufumbua macho wataona nuru, wale wasiopenda watabaki katika giza lao. Hebu sikiliza, nitakusomea kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 5 kuanzia 7. Maandiko anasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Haleluya. Yaani wakati Mungu anataka kuangamiza mahali, huwa anamwangalia mtu, anachunguza na kutafuta mioyo ya watu. Akimwona mtu mwenye haki hata mmoja, huwa anampasha habari za mambo yajayo. Lakini sasa cha kuhuzunisha ni kwamba mwenye haki akipaza sauti yake kuwaambia wanadamu kuna ubaya unaokuja, kuna upanga nimeuona, wanadamu huwa wanamkejeli. Wanadamu huwa wanamchukulia kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Wanadamu wanamchukulia kama mtu ambaye anasema mambo yasiyowezekana. Kumbuka, Mungu anayatenda yasiyowezekana, yaliyo juu ya fahamu za wanadamu. Ndio maana Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Ndio maana Mungu akamwambia Nuhu habari za kuangamia kwa dunia. Mungu akamwambia Nuhu habari za maangamizi yanayokuja. Maana lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Haleluya. Akapata neema machoni pa Bwana. Na nini kilichofanya Mungu atake ama aiangamize dunia siku za Nuhu kwa gharika? Ni mambo gani yaliyofanya Mungu akaghadhabika na dunia? Sikiliza hapa chini, nasema Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibu njia yake duniani. Yaani wanadamu wakizidi kuharibika, taifa likizidi kuharibika, taifa la Israeli miungu ilipozidi kuongezeka, ndivyo Eliya alivyoinuka na kuipiga na kiangazi kwa miaka 3 na miezi 6. Miungu ilipozidi kuinuka ndivyo alivyozidi kuteseka. Haleluya. Mateso huwa yanazidi wakati ambao dhambi zinainuka, wakati ambao taifa linamwasi Mungu, wakati ambao uovu unajaa ndani ya mioyo ya watu wanaosema wameokoka, wakati uovu unajaa ndani ya mioyo ya wahubiri, uovu unajaa ndani ya mioyo ya Wakristo. Hapo ndipo Mungu anagairi, hapo ndipo hasira ya Mungu inawaka, hasira ya Mungu inapanda juu. Lakini kabla ya Mungu kuangamiza dunia huwa anatuma ujumbe. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe, Mungu akaiona dunia, tazama imeharibika na kila mwenye mwili amejiharibu. Tunajua kuharibika inatokana na uharibifu. Uharibifu ni nini? Ni yale matendo ya mwili. Maana anasema kwamba apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Yale matendo ya mwili ndiyo uharibifu. Yale matendo ya mwili ndiyo uovu. Wakati dunia imegeuka, Kenya mmeruhusu ushoga, ndawa mnateka nyara watu, mnawaangamiza wenzenu, mmejawa na uovu wa kila aina, makanisa yanayumbishwa. Ni kwa sababu Mungu ameona sababu hizo, akagairi juu ya taifa, naye akapanga ya kwamba nitaleta mvua ambayo ni mafuriko. Lakini Mungu akachunguza katika taifa nzima amuone mwenye haki, hakumuona, maana wote wamejiharibu. Wengine wamejiharibu katika ibada zao. Maandiko yanasema ukiona jinsi walivyojitungia hizo ibada utadhani kwamba zinaonekana zina hekima kwa hekima ya wanadamu, lakini zinaonekana za upumbavu mbele za Mungu. Haleluya. Kumejaa manabii, lakini sio manabii wanaotoka kwa Mungu. Kumejaa wahubiri, lakini sio wahubiri waliotoka mbele ya kiti cha enzi.
Kumejaa na watu wenye ujumbe, kumejaa na watu wanaosema kwamba ni wainjilisti, lakini hawainjilishi kwa ajili ya toba na msamaha wa dhambi wa wanadamu. Kwa hiyo Mungu amechunguza wahubiri wote, Mungu amechunguza waokovu wote, aangalia hata mtu mmoja amwambie ya kwamba waambie ndugu zako wageuke. Lakini kabla kuangamiza, akampa taarifa mwana wa Adamu, akamwambia nenda kawaambie. Lakini nikasema, e Bwana uishi milele, hawatoniamini kwa sababu mimi ni maskini tena kijana. Bwana wa mbingu na nchi akasema ya kwamba najua wana mioyo migumu, nenda kawaambie tu, kisha watasadiki maneno hayo baada ya kuyaona hayo yote uliyoyasema. Haleluya, Masia glory. Wakati ujumbe wa Bwana unakujilia wewe unagairi. Watu wa nyakati za Nuhu kulikuwa na makanisa kweli? Maana kama Nuhu alionekana na neema, neema ni nini? Neema ni Injili. Ndio maana tumeokolewa kwa neema, inamaanisha tumeokolewa kwa Injili tuliyohubiriwa, ndio ilituokoa. Kwa hiyo Nuhu alionekana ana neema. Kuna tofauti ya rehema na neema. Alionekana ana Injili, anamjua Mungu wa kweli, anamcha Mungu, akapewa ujumbe. Lakini walikejeli wakasema Nuhu amekunywa mvinyo mpya, Nuhu amelewa kwa mvinyo mpya. Kumbe hawakujua ni Roho Mtakatifu aliyejaa ndani ya moyo wa Nuhu. Nuhu alionekana maskini, anawaambia tujenge safina. Mimi nawaambia hakuna safina, safina ni moyo wa mwanadamu. Nuhu aliambiwa katika ile safina yako weka mlango kwenye ubavu. Mbona hakuambiwa weka mbele? Ubavuni. Na mnaona kwenye msalaba mwana wa Adamu alidungwa mkuki ubavuni. Inamaanisha Mungu atamuokoa tu bibi harusi peke yake. Namaanisha mtaona maangamizi ambayo hamjawahi kuona juu ya uso wa dunia. Lakini nawaonyeni kwa habari hizo, msije mkasema e Bwana uishi milele, mbona hukumtuma hata nabii kwetu? Kuna watu manabii wa uongo ndio wamejaa tu, wanaotuambia amani amani, lakini hawajatuambia atoa hasira moyoni mwako, hawajatuambia achana na yale yale unayotenda, hawajatuambia omba kila siku, hawajatuambia mfuate Mungu, tubu dhambi zako ukabatizwe na Roho Mtakatifu wa mbinguni upate kutiwa muhuri wa kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Wanatuhubiria fedha na dhahabu. Kama Bwana aishivyo milele. Sikiliza, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Umeona dhuluma? Ukiangalia Kenya utapata dhuluma ziko nyingi sana. Dhuluma, moja ya dhuluma ni ufisadi, moja ya dhuluma ni mauaji, moja ya dhuluma ni utekaji, moja ya dhuluma ni kuhubiri uongo, ni kuwauzia watu miujiza ya uongo. Moja ya dhuluma ni mafuta ya upako kanisani, ni makanisa kuchafuka. Dhuluma, basi nitawaharibu basi zangu kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na nyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Haleluya! Ukaifunike ndani na nje kwa lami. Naruka mpaka 7. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Mwenye haki ndiye anayeambiwa mambo yanayokuja. Ingia, maana nimekuona wewe u mwenye haki. Kwa hiyo mwenye haki ndiye anaokolewa. Nimewaambia watu gharika inakuja ya siku 7. Kuna mvua itakayonyesha mchana na usiku for 7 days. Itaua thousands. Mtu ananiambia tuombe Mungu. Tuombe Mungu, wewe unajua ni kumwomba Mungu. Hapa unaona Nuhu aliomba. Ile hali Nuhu anaambiwa nimekuona wewe u mwenye haki. Wewe hapo hapo unaposema kuomba wewe ni mwenye haki. Maombi ya wenye dhambi yanasikiwa mbinguni. Mwenye dhambi atubu. Unabii no.
Yona alitumwa Ninawi akawaambia, nenda kawaambie watubu ama wataangamia. Hakuwaambia waombe dhidi ya unabii. Hiyo ni mafundisho ya mashetani makanisani. Unabii wa Mungu hauombwi dhidi yake, bali unatubu ujisafishe, kisha Mungu atakuhurumia kwa sababu umekuwa wewe u mwenye haki wangu. Haleluya, baba sia kamasi horamasia. Haleluya. Na sikiliza, ikawa baada ya siku hizo 7 maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Mungu alimwambia Nuhu, nitaiangamiza dunia kwa gharika baada ya siku 7. Haleluya. Lakini watu wa kizazi cha Nuhu walimuona Nuhu kama yambe. Walimuona Nuhu ni muongo tu, ni kati tu ya wahubiri wanaosema uongo. Na wahurumia sana wanadamu, kwa sababu ungekuwa unamjua Mungu ungekuwa ulivyo. Sio kwamba ungekuwa tajiri, lakini ungekuwa ni mtu mwenye neema kubwa sana. Ungekuwa ni mtu ambaye unaishi mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Ungekuwa mwenye dhambi, ungekuwa unasuka nywele kama unamjua Mungu. Kwa hiyo jisafisheni katika toba na msamaha wa dhambi, mpate kuepukana na uovu. Haleluya. Sikiliza. Basi neno la Bwana, Yona 1. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema. Neno la Bwana lilimjia. Yaani Roho Mtakatifu alimjia Yona kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Ondoka ukapige kelele juu yake. Neno la Bwana lilimjia, yani Roho Mtakatifu alianza kuzungumza naye. Akaanza kumwambia habari za kuangamia kwa Ninawi, habari za uovu wa Ninawi, kama jinsi Bwana alivyosema na mwana wa Mungu. Akamwambia jinsi habari za uovu wa taifa hili. Bwana, taifa hili limetabiriwa. Swali ni limetabiriwa kufanya nini na wakati gani? Siku za mwisho. Ole wa nje ya uvumo mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, Isaya 18, ilipo mbali kupita mito ya Ethiopia. Kwa hiyo kama limetabiriwa, imefika wakati wa Mungu kulitumia, lakini limezidi kuwa la kuasi. Kwa hiyo Mungu atalitetemesha katika hasira yake na katika mapigo yake na katika utukufu wake, ili wapate kumjua Bwana Mungu aliye mbinguni. Israeli hawakumwamini Mungu bure tu, bali waliona ishara na miujiza ya Mungu. Waliona jinsi Farao alivyoona mapigo yale 10. Haleluya. Kwa hiyo akaambiwa ondoka, nenda Tarshishi, ule mji mkubwa, ukapiga kelele juu yake. Haleluya. Nataka tangu ufike nusu ya mwisho ya mwaka ama ifike the second season of the year, nataka kabla muda huo ufike, iwe ya kwamba kila mtu, iwe ya kwamba nimeeleza sana kuhusu huo upanga unaokuja, niwe nimehubiri sana online, niwe hata kama nimejaliwa na Bwana Mungu aliye hai, niwe nimehubiri kwenye mitaa mingi sana nikiwaambia habari za hasira inayokuja. Kwa hiyo ndo ikija watu wapate kujua kwamba nalitabiri tena zamani sana. Haleluya.
Na hiyo gharika itawaangamiza maelfu. Wanadamu wanasema ni kubadilika kwa mazingira, lakini mimi nawaambia kama aishivyo Mungu, kama ni mkulima, lima mapema, msimu wa kwanza utavuna, lakini the second season is going to be season ya punishment. Mvua itanyesha siku 7 bila kupungua, bila kukatika, usiku na mchana. Kutajaa mito, mabahari, maziwa yatajaa yote, majengo yataporomoka, kutakuwa na hasira ya Bwana. Neno la Bwana lilinijia kusema, sema na taifa la Kenya, nenda kawaambia kwamba wa mwaka huu, toa unabii mwaka huu. Huu ndo unabii wa kwanza na utoa baada ya niliutoa ule wa kuja kwa mpinga Kristo 2037. The Antichrist will be here on earth in 2037. 2037, 2037 mtaona Antichrist. Acheni na hivi vitu mnasema the false prophet. These are small kids. Hawa ni watoto wadogo, wacha ati anafanya fanya miujiza ya kijinga kijinga. Mpinga Kristo ni mtu hatari. Haleluya. Yule mwana wa uharibifu, yule muovu anakuja 2037. Na huu ndo unabii wa kwanza na utoa juu ya taifa la Kenya ya kwamba kuna mafuriko, kuna mvua itanyesha siku 7, itawaua watu maelfu. Nasema maelfu, yani kutakuwa na mili iliyokufa, ingine itapatikana tu njiani, ingine itapatikana kwenye mito, ingine kwenye mabahari, mifugo watabebwa na maji, kutakuwa kila mahali mafuriko hayo. Msipotubu na kurudi katika msamaha wa dhambi za Mungu aliye hai, Mungu mkasemezane na yeye, dhambi zenu zimekuwa nyekundu kama bendera. Njooni msemezane na Mungu wenu apate kuwasamehe. Mungu ni mmoja tu, wengine ni Mabaali na Ashera, wengine ni miungu migeni. Mungu wa mbinguni ni mtakatifu, naye anaendewa kwa toba na msamaha wa dhambi. Msipomwendea kwa hilo, na wahakikishia mtaangamia, asema Bwana wa majeshi. Mungu ataigaragisha, kwa sababu pia nyakati za Nuhu walikuwa wanadamu kama nyinyi, na hata hawakuwa wenye dhambi kama nyinyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wacha tuone sasa nini ambacho tutafanya tuweze kuepukana na hasira inayokuja. Hii mvua imegawanywa mara saba mara saba. Namaanisha Mungu atawapiga na mvua ya siku 7. Namaanisha itanyesha kwa siku 7, lakini inaweza chukua hata siku 20 ndo hayo maji yaishe. Maana hayo maji yalikuwa ni kutoka chini, yalikuwa viwango vya juu sana. Yana uwezo wa kumbeba mtu na kumwaga baharini. Magari yote yatasombwa mabaharini, vitu vingi, lakini mwenye haki ndiye atatunzwa tu. Mungu ataua idadi anayotaka. Mimi sijui idadi anayotaka, lakini najua itakuwa thousands. Itakuwa watu maelfu. You never know. God will choose. Hiyo mvua itakuwa ikiwaua hata wengine, ikipata njiani inaua. Haleluya. Watu hawatafanya kazi kwa siku 7. Mchana na usiku mvua inanyesha. Nyumba za watu zitaporomoka, mifugo ya watu itakufa, kutakuweko na vilio na kushaga meno na kuomboleza. Biblia hii lazima muirudie Biblia. Lazima mumrudie Mungu kwa Biblia yake takatifu. Msimrudie Mungu kwa maombi ya kipumbavu kwamba tutaomba, let us pray, tumeonyeshwa tuombe. Tuombe nini? Wewe unajua. Mbona Mungu hakukuonyesha? Kwa nini Mungu anakuja kuangamiza taifa lako asikuonyesha, alafu unapenya meno? Hapana, I'm speaking the truth. Repent. Kutubu ni nini? Kutubu ni kusoma Biblia na kuomba. Unasoma Biblia kwa sababu gani? Unasoma ili kujua mema na mabaya, kisha yafate mema, alafu uombe Mungu akusaidie kutenda hayo mema. Hiyo ndio uokovu. Haleluya. Uokovu sio kwenda kanisani. Uokovu ni kuokoa mioyo ya wanadamu, kuokoa nafsi, mili na mioyo ipate kujilia uokovu wa Mungu wa mbinguni. Hora masika. Mungu anataka tutubu na mambo ambayo Bwana aishie milele alisema, I need national repentance. Alisema anataka toba ya taifa nzima, national repentance from the king down. Maana pia rais ameua watu sana. Huyu ni rais muuaji sana. Ruto ameua watu wengi sana.
Ameua watu na Mungu ameona. Kwa hiyo mpaka naye pia ashuke mavumbini. Wote kuanzia juu mpaka chini. Mungu hana tajiri, hana maskini. Mungu si tajiri, si maskini. Ajui utajiri, ajui umaskini. Mungu ni mtakatifu. Akisema kitu lazima kitendeke. Ni lazima, lazima kila mtu ashuke magotini. Lakini jambo ambalo aliniambia ni kwamba hao watu ni wenye shingo ngumu na kutuma kuwaambia, lakini hawatafanya hivyo mpaka nitakapotimiza hayo niliyoyasema, ndipo watayafanya. Haleluya! Sikiliza. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake. Sasa hiyo ni kuhubiri akiwaonya kama ninavyowaonya tu hivi. Sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki, yani wakamwamini Mungu, wakamwamini Mungu. Umesikia Biblia ya kwamba Ninawi baada ya siku 40, yani Mungu huwa anatoa specific time. Baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Na mimi nimewaambia ndani ya huu mwaka, lakini the last half of the year, the second season of the year, hapo ndipo tutaona mvua hatari haijawahi onekana juu ya uso wa dunia. Itaonyeshwa paka kwa BBC, itaonyeshwa kwa CNN, itaonyeshwa kwa hizi channel zote za dunia zote, itaonyeshwa kwa Al Jazeera, itaonyeshwa everywhere ya kwamba Kenya, the days of Noah are back to Kenya. Thousands have died due to floods. Hallelujah. Itasambaa kila mahali kama tusipotubu. Tukitubu tutaepukana nayo. Na ni toba gani Mungu anataka? Sikiliza. Akapaza sauti akawaambia, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, yani wakamwamini Mungu. Kumwamini Mungu ni kuokoka. Wakatubu na kuokoka. Wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Umesikia? Tangu yeye aliye mkubwa, yani ukuwe rais, ukuwe prime minister, ukuwe kiongozi mgani, tangu yeye aliye mkubwa mpaka mdogo wakamsadiki Mungu, yani wakamwamini Mungu na kuokoka. Hiyo ndio kuepukana na kuangamia kwa Ninawi. Lakini wewe unataka ati tumeonyeshwa unabii sasa tuanze kuomba. Hiyo ni injili gani ambayo umehubiriwa? Injili ya kweli ni moja. Haleluya. Wakamsadiki Mungu, yani wakaokoka. Maana imesema nendeni duniani mkahubiri injili kwa kila kiumbe, yeye aaminie, yani yeye atakaye sadiki atabatizwa na kuokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo mimi nikiwaambia habari za Mungu kwa upanga unaokuja juu ya taifa, mkiamini mtabatizwa na kuokolewa, yani mtaokoka mkitubu. Kuamini ni kutubu. Lakini msiposadiki mmekwisha kuhukumiwa, na hukumu ya Mungu ni kuleta yale mabaya. Hukumu ni ubaya, yani mmehesabiwa dhambi zenu. Kwa hiyo mnapewa adhabu kwa sababu ya uovu wenu. Hori basi karamaindrasai. Sikiliza, basi wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, wadogo kwa wakubwa. Sasa hivi magunia, hatuvai magunia mwilini, tunavaa magunia rohoni. Yaani tunavaa mioyo ya toba, tunavaa mioyo ambayo imechakaa, mioyo ambayo haijioni kwamba ni tajiri ama haijioni kwamba mimi na sifa na vyeo. Hapana, tunavaa mioyo iliyobondeka, mioyo isiyoangalia dunia, mioyo inayomwangalia Mungu. Tukajirudi dhambi zetu, tukanyoshe mapito yetu, tuachane na mabaya, tumwambie Mungu tumerudi kwako. Bwana ututumie, Bwana utuhifadhi, utufanye kuwa hai.
Hivyo ndio Mungu anataka. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi. Sikiliza kimakini wewe. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam wageuke kila mtu. Sikiliza, nataka usikilize hapa vizuri. Naam wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya, udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Kwa hiyo ili msiangamizwe kwa ghadhabu inayokuja, ni lazima mukajivike mioyo ya toba. Ni lazima kuanzia kwa mkubwa mpaka mdogo, mpaka watoto wadogo, mpaka watoto wadogo, yani kukuwa na national repentance kuanzia kwa watoto mpaka watu wazima. Hata kila kitu kifungwe, kila shughuli za taifa zifungwe, taifa lijie msalaba, ndo mtaokoka. Bure tutapigwa na mafuriko na mtapoteza, yamkini wengine wenu, wapendwa wenu watapotea. Nasema maneno haya nikionekana ni mwanadamu tu, nikionekana ni mtu wa kawaida, mtu asiye na mbele wala nyuma, lakini kama aishivyo Bwana, kama hayo maneno hayajatokea, mimi sio mtumishi wa Mungu, mimi ni shetani, hata si mtumishi wa shetani. Lakini yakitokea, kama aishivyo Bwana, tunamaliza hiyo mapigo, tunaingia next. Lazima nchi itarudi katika msalaba. Maandiko yanasema nao wana amri ya kuzifunga mbingu na nchi. Mapigo tayari na unabii wa 2026, lakini this must happen first. Hallelujah, glory. Maajabu lazima yatatukia. Lazima turudi kwa toba. Lakini sasa jambo la kufisha moyo ambalo lilinifisha ni kwamba Bwana wa mbingu na nchi alisema ya kwamba najua ni wenye mioyo migumu, hawatakubali. Kwa hiyo lazima kitatukia kwanza, kisha watasadiki. Pia wakikosa kusadiki, tena mwaka ujao tena mabaya yatakuja, lakini tena ya kutisha. Sasa hiyo itachukua for the full year. Hapa itachukua tu siku 7 kwanza. Ho mama si karabandre sai. Haleluya. Kwa hiyo mpate kurudia msalaba. Wewe ambaye una nafasi ya kuomba, usiombee taifa. Hiyo ni maombi ya kishetani, maombi ya kudanganywa, ati kwamba naombea Kenya. Wewe Mungu anaweza kusikia. Wewe huna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, you must be filled with the Holy Spirit speaking in new tongues. Ama uko umejua injili ya ukweli. Uko umejua Yeshua ndiyo jina la Mungu. Ubatizo wa maji mengi ni dhambi. Uko umejua kwamba majina ya makufuru. Uko umejua injili ilivyo kamili na uokovu wa kwenda mbinguni. Sio uokovu wa neema ya utajiri wala nini. Uokovu wa kutubu dhambi na kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Pasipo na hivyo hujaokoka, unafaa kutubu. Watu wa Ninawi hawakutubu kama tunaombea Ninawi. Mfalme alisema kila mtu aache njia yake mbaya. Hakusema tuombee Ninawi isiangamie. Never. Hiyo ni maombi ya uongo, haiko kwa Biblia. Unatenda shetani wewe. Lakini maombi ya ukweli alisema kila mtu aache njia yake mbaya. Kwa sasa wewe kuliokoa taifa hili, kuokoa wale unaowapenda, acha njia mbaya, tubu dhambi zako wewe, ukajioshe njia zako. Alafu wewe ukisha tubu, mwingine atatubu, mwingine atatubu, mwingine atatubu, tunakuwa wasafi. Mungu anagairi. Lakini kwa kuwa Mungu anaona mbele, alisema mioyo ya wanadamu ni migumu. Kwa hiyo ni kutubu tu kiwango ambacho tutawezewa, lakini lazima atatokea. Ni kutubu tu ili ukuwe on the safe side. Aishivyo Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya, glory, haleluya.